Uonekane kwenye madhabahu yako Mfalme, ujitukuze, nami niwe chombo mbele zako, nipungue uongezeke, nisionekane uonekane. Asante kwa ajili ya nafasi hii tena Baba, tunakurudishia sifa na utukufu kwa uwepo wako. Pokea sifa, pokea shukurani, ni katika jina tukufu takatifu lenye nguvu la Bwana Yesu. Baba, tunaomba tukiamini haya, amen. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu, amen. Naomba sasa fungua Marko sura ya 6 mstari wa 47 mpaka mstari wa 51. Marko sura ya 6 mstari wa 47 mpaka mstari wa 51. Haleluya. Naomba nisome. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitabika na kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao. Mstari wa 51 unasema, akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao. Haleluya, haleluya. Nataka asubuhi ya leo tuzungumze jambo hili linaloitwa upepo wa mbisho. Mbisho ni kwenda kinyume na uelekeo. Ulikuwa na uelekeo wako na kwenda hivi, unakutana na nguvu nyingine inayotoka kule unakoelekea inakwenda unakotoka, kwa hiyo inakuzuia kwenda. Haleluya. Inakukabiri mbele yako kuhakikisha kwamba ulikokuwa unataka kuelekea hauendi tena, badala yake unarudi nyuma ulikotoka, unakotokea. Kwa hiyo unaweza kukutana na nguvu ya mbisho ikakurudisha nyuma bila kulazimika kugeuka uso. Mtu asipoangalia vizuri akadhani unaendelea, kumbe unarudi nyuma, kwa sababu uso wako unaendelea kutazama unakokwenda, lakini huendi unakokwenda. Badala yake unarudi kinyume nyume ulikokuwa unatoka. Nguvu ya mbisho inarudisha nyuma watu wasiojua kama wanarudi nyuma. Wanadhani wanaenda, kumbe wanarudi nyuma, kwa sababu hawageuzi nyuso nyuma. Nyuso zinabaki zinatazama wanakokwenda, lakini namna yao ya kwenda inakwenda hivi ninavyokwenda, mnavyoniona. Anakuwa anakwenda kama anakuja, anaenda kama anakuja, maana hakugeuka. Uso wake unaelekea alikotakiwa kwenda, lakini miguu yake haienda anakokwenda, inaenda anakotoka. Kwa anakuwa anarudi nyuma. Kwa nini? Si kwa sababu alipenda kurudi nyuma, Lakini amekutana na nguvu inayomshinda. Haleluya! Amekutana na nguvu ambayo inapingana naye na inamshinda, hana uwezo wa kuimudu, kuiondoa kwenye njia yake, wala kuidhibiti isimfanye kurudi nyuma. Kwa anarudi nyuma bila kutaka kurudi nyuma, anarudi nyuma bila kupenda kurudi nyuma, anarudi nyuma bila kukusudia kurudi nyuma, anarudi nyuma huku ana shauku ya kuendelea mbele, ana shauku ya kuendelea mbele, lakini anarudi nyuma. Ana shauku ya kuweza, lakini hawezi. Ana shauku ya kufanikiwa, lakini hafanikiwi. Ana shauku ya kupona, lakini haponi. Ana shauku ya kutumika, lakini hatumiki. Ana shauku ya kuabudu, lakini haabudu. Ana shauku ya kumpenda Mungu, lakini hampendi Mungu. Kila alicho na shauku nacho haendelei nacho, lakini anaenda kinyume ya kila anachotaka, maana amekutana na nguvu inayomlazimisha apende asipende arudi nyuma badala ya kwenda mbele. Haleluya! Kwa hiyo upepo wa mbisho, upepo wa mbisho tunakutana nao, upo kwenye maisha yetu maeneo mbalimbali. Napozungumza na mfano yotoa hapa sasa hivi, kuna watu wameshanielewa vizuri kwamba kuna maeneo wanataka kwenda mbele lakini hawaendi mbele. Wanataka kuwa wana maombi lakini wanakutana upepo wa mbisho. Hawa wana maombi, badala yake maombi yanaenda yanakufa, yanakufa, yanakufa. Huku wanataka kuomba, wanataka kuwa wana maombi lakini maombi yanaendelea kuwa yanakufa siku zote. Wanataka kuwa na muda wa kutosha wa ibada mbele za Mungu lakini hawawezi, na wanataka. Nguvu inakwenda inawarudisha nyuma, inawarudisha nyuma. Ibada zinapungua, zinapungua, zinapungua. Moto unapungua, unapungua. Hataki uzimike lakini unazimika. Haleluya. Hataki moto wa kiroho ndani ya maisha yake uzimike, lakini hata hivyo unazimika. Hataki neema ya Mungu ipunguke kwenye maisha yake, lakini hata hivyo inapungua. Jina la Yesu libarikiwe. Inapungua na hataki ipungue. Anapoteza na hataki apoteze. Hataki kutokutoa kwa Mungu kuna kujenga ufalme wa Mungu, lakini hata hivyo hawezi. Anakwenda anapungua, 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 anaenda hawezi, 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 na anataka. Hataki kutokutoa, lakini hawezi kutoa. Anaenda anapungua kwa sababu anakutana na upepo wa mbisho. Kila jambo anakwenda akutana na upepo wa mbisho, upepo unaokukabili uso kwa uso na kukurudisha unakotoka, baada ya kukupeleka unakokwenda. Anatamani kushinda dhambi lakini hashindi. Anaenda kutenda asiyoyapenda. Anaenda kumkosea Mungu bila kupenda kumkosea Mungu. Anadhamiria kuacha lakini hawezi kuacha, maana upepo ni mzito, ni upepo wa mbisho. Tamaa ile ile anataka kuishinda lakini inazidi kumshinda. Anajaribu kuikataa lakini inazidi kurudi tena, maana anashindwa kuihimili, maana ni upepo wa mbisho. Anataka kuwa na kuja lakini anaenda. Anataka kuja lakini anakwenda, maana anakutana na upepo wa mbisho. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamekwisha kuanza kuelewa ninachohubiri sasa? Wangapi wameshagundua maeneo kadhaa ya maisha yao wameshakuwa wanakutana upepo wa mbisho? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Tunakutana na upepo wa mbisho. Hali za kiroho zinaendelea kwenda zinakufa.
Hatutaki kufa kiroho, lakini tunaenda tunakufa. Hatutaki kupoteza vitu vya kimungu, lakini tunaenda tunavipoteza. Hatutaki kupoteza hazina za kiroho, lakini zinaenda zinapotea. Maana tunapotaka kwenda tunakuta tunarudi kwa sababu ya upepo wa mbisho. Kama mlivyoona hawa vijana wale walipokutana wawili wenye nguvu zinazolingana, ilishindikana mmoja kumuondoa njiani. Lakini alipokuja mmoja na nguvu pungufu, apende asipende, alikuwa anataka kwenda kule lakini hakuweza. Alijikuta anarudi kule alikokuwa anatoka bila kutaka kurudi kule, maana nguvu aliyokutana nayo inamlazimisha kurudi kule hata kama hataki. Na ndicho kinachokutana maisha yetu. Kuna watu wanampenda Mungu sana, lakini wameshindwa kudhihirisha kupenda kwao Mungu, maana kuna nguvu inawazuia kudhihirisha kupenda Mungu kwao. Kuna watu wanataka wamtumikie Mungu sana, lakini wameshindwa kumtumikia Mungu sana, maana wanakutana na nguvu inawazuia kumtumikia Mungu, hata kama hawaipendi, lakini hata hivyo inawapeleka. Hawataki hiyo nguvu ionekane kwa maisha yao, lakini hata hivyo iko inawapeleka kila siku. Kuna watu wanatamani muda wao mwingi wamtafakari Mungu, waachana kutafakari mambo yasiyo, lakini hata hivyo hawawezi. Iko nguvu inawapeleka. Anajaribu, anakuta mawazo ya migogoro iliyompata juzi na mambo hakwenda vizuri leo na mengine na mengine na mengine, imejaa mpaka imeondoa imani ndani mwake, lakini hapendi kutokumwamini Mungu, lakini hata hivyo hawezi kumwamini Mungu, maana anakutana na upepo wa mbisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema wakaanza safari, wakaingia mashuani. Mungu amewaambia, yani Bwana Yesu amewaambia, nendeni upande wa pili, vukeni mpaka ng'ambo. Wanataka kuvuka ng'ambo, waende ng'ambo. Yesu akabaki nchi kavu akiwa na agana na mkutano. Walikuwa wamemaliza kula chakula kingi sana, mikate mingi sana na samaki wengi sana, watu 5,000 wakashiba, wanaume na wengine wengi tu wakala. Alafu Yesu akabaki anaaga mkutano, baada akaenda mlimani kuomba. Alafu amewaambia wale wengine, ninyi vukeni. Walipofika njiani, sikiliza kitu Biblia imesema, inasema hivi, mstari wa 48, akawaona wakitabika kwa kuvuta makasia, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Wameanza safari jioni. Mimi nimeshafanikiwa kufika kule. Bahari hiyo wanayoiongelea naijua, inaitwa bahari ya Galilaya. Ni bahari unasimama hapa unaona upande wa pili pale kwenye mawe yale, kama mawe yale pale Bwiru pale. Bahari imeisha. Ni kabahari kadogo. Haleluya. Lakini kabahari kale walianza safari jioni. Unaposema zamu ya kwanza unaongelea lindo. Malindo wanalinda kwa zamu ya masaa kwa masaa. Lindo la kwanza linaanza saa 12 mpaka saa 3. Hiyo inaitwa zamu ya kwanza au lindo la kwanza, zamu ya kwanza. Zamu ya pili inaanza saa 4, saa 3 hiyo mpaka saa 6. Lindo la pili au kundi la pili la walinzi wanaowapokea wenzao walioanza saa 12 wanakuja saa 3 wanawapokea, halafu wanamaliza saa 6. Kunakuwa na wengine wamekuja kuwapokea tena wa zamu ya tatu ambao watalinda mpaka saa 9, halafu watapokelewa na wengine wa zamu ya 4 watakaokuja kulinda saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa unaposema zamu ya 4 umeongelea zamu ya walinzi, kundi la 4 litakalokuja kulinda saa 9 mpaka saa 12. Sasa fikiria watu wanaendesha mashua Kutoka umbali kama huu hapa mpaka kwenye ile miamba nayoona pale Bwiru karibu na ziwa. Haleluya. Halafu wameanza saa 12 za jioni labda au saa 11 baada ya chakula kile na ibada ile. Halafu zamu ya 4, maana yake unaongea saa 9 na kuendelea, saa 10 au saa 11 bado hawajafika pale. Wanapaona wanapotakiwa kwenda lakini hawawezi kufika. Wanataka wafike pale lakini hawawezi, masaa yanakatika pale. Ng'ambo ni pale, lakini hawawezi kufika pale kwa sababu, si kwa sababu hawataki kufika pale, si kwa sababu mioyoni mwao hawakusudii kufika pale, si kwa sababu ndani mwao hakuna dhamira ya kufika pale. Hawafiki pale kwa sababu kuna nguvu inawafanya wasifike pale. Hiyo nguvu inaitwa nguvu ya mbisho au upepo wa mbisho. Haleluya. Wanakwenda inasukuma kurudi walikotoka. Kwa Biblia inasema wanasumbuka, wanatabika kuvuta makasia. Makasia wanavuta wasogee mbele, lakini kila wakivuta wasogee mbele, mashua inarudi nyuma. Tangu miaka kadhaa imepita, umetamani upige hatua, huendi. Kuna upepo wa mbisho. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri. Kuna upepo wa mbisho. Umetamani upone, lakini kila jitihada unazofanya, imani, maombi, matibabu, hakuna kinachoendelea. Upepo wa mbisho. Unatamani ukue kibiashara, lakini huendi popote, maana kila unapoongeza mtaji unarudi pale pale kwenye upepo wa mbisho. Mambo yanabaki pale pale. Unatamani uongezeke viwango vya kihuduma, vya upako wa kumtumikia Mungu, lakini unabaki pale pale. Mwaka unapita na mwingine na mwingine, husogei. Umekutana na upepo wa mbisho. Safari ya hapa mpaka pale hufiki. Safari ya imani unajaribu kwenda huendi. Safari ya mafanikio unajaribu kwenda huendi. Safari ya afya unajaribu kwenda huendi. Safari ya kihuduma unajaribu kwenda huendi. Safari ya kiuchumi unajaribu kwenda huendi. Mambo mengi tunajaribu kwenda hatuendi, kwa sababu kuna nguvu inaitwa upepo wa mbisho. Yesu Kristo leo anataka shughulike nayo. Waaminio tutambue, hatukubaki tulivyo kwa sababu tunataka kubaki tulivyo. Hatuchoke kwa sababu tunataka kuchoka. Tunatamani kuwa na nguvu, lakini uchovu hauondoki kwa sababu ya upepo wa mbisho. Pepo wa mbisho. Tunataka kujaa roho, hatujai roho, tunazidi kukauka. Upepo wa mbisho. Pepo wa mbisho umezuia mambo kusogea, umezuia maendeleo kuwepo, umezuia hatua kupigwa, umezuia mabadiliko kutokea. Upepo wa mbisho. Tutembee ndani ya nguvu ya Mungu ambayo ina nguvu kuliko upepo wa mbisho. Tutembee na mamlaka ya kiroho, mamlaka ambayo ina nguvu kupita upepo wa mbisho. Tutembee na imani ndani ya neno la Mungu ambalo lina nguvu kupita upepo wa mbisho. Tutembee ndani ya uwepo wa Yesu Kristo ambao uwepo huo unazidi nguvu ya upepo wa mbisho. Sikiliza, Yesu hakwenda na kemea, alikwenda na mamlaka. Unajua unaweza ukakemea vitu kumbe huna hata mamlaka. Vikakuuliza, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, na wewe ni nani? Unajua wana wasikia wanao walikemea. Kukemea si issue. Unakemea una mamlaka gani? Tutakwenda pamoja. Unaishi ndani ya mamlaka ya kiroho. Una nguvu ya mamlaka ya kiroho. Haleluya. Unaishi ndani ya madaraka ya kiroho, ndani ya mamlaka ya kiroho. Yes, upepo wa mbisho ulichokiona ni madaraka yake, ni mamlaka yake, wala sio makasia. Mwambie jirani yako, sio makasia, ni mamlaka. Sio makasia, ni mamlaka.
Jina la Yesu libarikiwe. Si makasia, ni mamlaka. Zamu ya tatu, umechoka, unajisukuma tu. Zamu ya nne sasa inaitwa kutabika. Sasa kwenye jambo hilo umefikia mahali panapoitwa kutabika. Sasa unatabika, nguvu zimeisha, kilichosalia ni kutabika. Kwenye masomo kilichosalia sasa ni kutabika. Kwenye huduma kilichosalia sasa ni kutabika. Kwenye ushindi wa maisha ya kiroho kilichosalia sasa ni kutabika. Kwenye tabia fulani fulani umeshinda nazo muda mrefu, sababu ya kwanza, pili, ya tatu, sasa kilichosalia ni kutabika. Sasa ni kutabika. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu, katika saa ya kutabika ndio saa Yesu anaingia kwenye chombo. Katika majira ya kutabika Yesu anaingia kwenye chombo. Katika majira ya kukata tamaa unaona mwisho, lakini mwisho huufikii. Yesu anaingia kwenye chombo. Nataka tumwombe asubuhi ya leo Yesu aingie kwenye chombo. Chombo ambacho ndani yake unatabika, unakijua. Nataka tumwite Yesu asubuhi ya leo aingie kwenye chombo. Akiingia kwenye chombo, upepo utakoma. Unaweza kuja mbele kama umefika saa ya kutabika. Kuna maeneo umeshafika saa ya kutabika. Yesu aingie kwenye chombo. Chombo cha afya zetu, chombo cha huduma zetu, chombo cha uchumi wetu, chombo cha maisha yetu ya kiroho. Yesu aingie kwenye chombo.